Makamu mwenyekiti wa CCM Taifa ndugu Abrahamani Kinana yupo katika ziara ya kikazi nchi nzima, ambapo leo ametembelea wilayani Korogwe mkoani Tanga na kuzungumza na viongozi wa CCM na wanachama kutoka wilaya zote mkoani humo. Wakizungumza mara baada ya kikao hicho kumalizika, baadhi ya viongozi na wanachama mbalimbali kutoka ndani ya mkoa wa Tanga walikuwa na haya ya kusema.
Niseme tu sisi kama waheshimiwa madiwani tumepokea maelekezo ya makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara ndugu Abrahamani Kinana, tutayafanyia kazi hasa pale kwenye wafanyabiashara wadogo wadogo. Hizi ni kero kweli ambazo hata sisi waheshimiwa madiwani tunakutana nazo. Kiukweli ni kero ambazo zinatuumiza sana, na labda nimthibitishie Mheshimiwa ndugu makamu mwenyekiti Tanzania Bara kwamba hata hizi sheria ndogo ndogo tutazisimamia kweli, maana kweli tulikuwa nguvu yetu ipo, lakini ikawa kama vile ni ndogo ya uoga fulani, lakini leo nimhakikishie kwa dhati tuko imara na tutasimamia chama kama tunavyosimamia siku zote, ila tutaongeza nguvu zaidi. Kwenye swala la uchaguzi, swala la rushwa, kiukweli hata katika wilaya yetu ya Muheza kiukweli tumelipigania ni kwamba hakuna swala hilo. Uchaguzi huru wa amani, hauna tabu, na mpaka sasa hivi waliojitokeza ni wengi kuchukua fomu, na sisi kama madiwani pia tunasimamia ile swala ili mtu aje kwa uwezo wake, sio kwa kuwezeshwa.
Mtazamaji, nipo na mwenyekiti wa chama katika ujio wa Comrade Abraham Kinana, kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na makamu mwenyekiti Tanzania Bara Abraham Kinana. Kiongozi anasema jina lake na anachukuliaje ujio huu?
Mimi ni Rajab Abdurrahmani Abdalla, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Pangani. Sisi tumefarijika na tumefurahi sana kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, lakini kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama wananchi wa Tanga. Unajua siku zote mimi nasema kwenye chama hiki mfano wake ni kama vile baba kwa watoto wake. Unapoacha watoto kwa muda mrefu, watoto huwa wanahuzunika. Lakini baba anapotokea mara kwa mara, kwa maana wale viongozi wetu wakubwa wanapokuja, basi watoto hufurahi. Ndio sisi viongozi wa chini huwa tunafurahi sana tunapokuja na viongozi wetu wa juu kama hivi, kwa sababu tunaamini ujio wao wanakuja kutukumbusha yale ambayo tunapaswa kuyasimamia katika chama chetu. Tumefarijika na tumefaidika na mengi sana. Hakuna sifahamu weledi alionao Mzee Kinana ndani ya chama hiki. Mzee Kinana ndani ya chama hiki kusema ukweli ni mwalimu. Kwa hiyo hotuba zake kwetu sisi ni darasa tosha. Ni la muda mfupi, lakini kama unaingia kwenye kusherehesha, unaweza kusherehesha maneno aliyoongea kwa muda lisali moja akiweza kupata vitabu hata 10 au vitabu hata 20 kwa sababu ya hotuba ambayo ameitoa. Kwa sisi kama Wanatanga tumefarijika sana.
Mpenzi mtazamaji, ni katika ukumbi wa Lembeni Korogwe mjini, alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Abraham Kinana. Ngoja tuwasikilize wajumbe na wanachama cha Mapinduzi wanazungumzia nini juu ya kikao ambacho kilikuwa kinaendelea ndani. Mama, jina lako?
Kwa jina naitwa Kubwa Maziwa kutoka wilaya ya Tanga, kata Mabawa.
Ndio. Sawa, mlikuwa kata mlikuwa na Comrade Abraham Kinana. Mmejifunza nini kikao cha ndani?
Kikao cha leo tumejifunza mambo mengi sana. Kwanza, mshikamano katika chama na upendo. Alafu kitu kingine, chama ni wanachama, chama sio kutokuwa na wanachama. Umeona eh? Kwa hiyo Mzee Kinana ametuambia sisi hichi kipindi ni cha uchaguzi, kwa hiyo inatakiwa watu kushikamana, kupenda chama chao na uchaguzi kuongoza uwe sahihi.
Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa Lembeni uliopo hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elisante Asadi wa Amashi TV.